Tunamshukuru Mungu anayeweza kufanya mambo. Tukiwa washindi, tumeanza ujenzi wa nyumba ya utumishi. Unaweza ukaona mahali hapa, unaweza ukaona mahali hapa ni ujenzi. Huu ni ujenzi wa nyumba ya utumishi. Mtumishi wa Mungu atahamia humu. Unaweza ukaona tumeanza katika hivi. Hii ni hatua kubwa katika madhabahu ya washindi. Kwetu sisi kila kinachoendelea ni Mungu kakifanya. Unaweza ukaangalia huo ni msingi. Hii ni hatua ya kwanza. Kutakuwa na vyumba vitatu hapa. Tunamshukuru Mungu, wewe unaendelea kutuombea na unaendelea kutusapoti. Safari yake ndo hii hapa. Unaweza ukaona hapa tuna mafundi, ni wamoja wa madhabahu ya washindi. Mungu ametujalia kazi ndani ya kazi. Fundi wetu mkuu ndo huyu baba.
Sasa fundi mkuu hata hana vifaa.
Hebu fundi mkuu, vifaa hivyo unasemaje? Unawaambiaje wanaotusapoti kwenye madhabahu wakusapoti nini?
Wao wanaona na vifaa hivi.
Aha. Hizo ni kobiro, hivyo ni vijiko. Naweza ukamuona hapa mwenyekiti wa kwaya. Mara nyingi huwa haonekani, huyu ndo yuko nyuma ya skrini. Hawa ndo mapapalazi wa madhabahu ya washindi.
Amen.
Naweza ukawaambiaje wanaotufuatilia?
Cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii ya nyumba ya mtumishi ambao tumeanzisha leo tarehe 3 ya mwezi wa 8. Ni kusudi la Mungu tu ambao Mungu ametupa afya na uzima kwa ajili ya kuanzisha hii kazi. Maana unaposoma katika kitabu cha Hagai nasema kwamba kuna ujenzi wa nyumba ya Bwana, tupandeni milimani tukakate miti ili tujenge nyumba ya Bwana.
kwamba tupandeni milimani,
Nasi tumepanda mlimani kwa ajili ya kutengeneza tofali, tumetengeneza tofali kwa ajili ya kufanya hii huduma ya Mungu.
Sawa.
Kwa hapo tuna shughuli ya ujenzi wa kazi ya Mungu.
Yes.
Ambayo itakuwa ni nyumba ya mtumishi wa Bwana.
Amen.
Atalala humu pamoja na familia yake.
Sawa. Na wageni.
Na wageni wanaokuja
katika madhabahu.
Katika madhabahu hii. Mnaotufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunaomba maombi yenu, mtusapoti sana ili kazi ya Bwana isonge mbele.
Kwa kuna kusapotiwa vitu,
kuna kusapotiwa vitu, ukiwiwa pesa unaweza kutusapoti.
Mabati,
mbao, misumari,
pesa za mafundi pia.
Na mafundi, pesa ya mafundi unaweza kutusapoti. Na Mungu awabariki sana kwa hatua hiyo tunapokwenda kutusapoti sisi washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo.
Tunashinda na zaidi ya kushinda.
na zaidi ya kushinda, Tuko pamoja sana.
Amen.
Amina.
Amina. Unaweza ukawaona hapa watumishi, kwa kweli ni Mungu ameweza kutengeneza. Tumetoka katika hii muonekano wetu, hii nyumba ndo tulioanzia nayo ya utumishi, na sasa watumishi wanaishi humu. Hapa ndipo nyumba ya utumishi tuliyoanza nayo na sasa inaendelea. Sasa tunamshukuru Mungu, from zero to hero hadi kwenda katika magorofa. Hii ndo nyumba ya utumishi inayoendelea. Na hapa mama mtumishi akiandaa chakula chetu cha mchana. Huu ndo muonekano. Mama mtumishi, unaweza ukawaeleza hao wanaokufuatilia katika mitandao ya kijamii, unaweza ukasemaje?
Mimi napenda.
Kwa hatua ambayo imeanza kwa ajili ya kupanua wigo.
Yes.
Unaweza ukaona hii ndiyo nyumba tuliyoanza nayo katika utumishi wetu, ndiyo ambayo imetupeleka mwaka mzima, na sasa imempendeza Mungu. Watumishi wa Mungu wameona si vyema sana mtumishi kubaki katika rumu moja akiwa na familia, hivyo wameona si jambo jema, ndio maana wameanzisha ujenzi kwa ajili ya kupanua nyumba ya mtumishi. Tunaloweza kusema sisi ni Mungu awabariki, awazidishe, awaongeze katika hatua moja nyingine. Pale wanapotoa Mungu asipunguke, azidi kuwapanulia mipaka yao, na malango ya neema na baraka yazidi kuwa wazi usiku na mchana, asiwepo wa kuyafunga. Kwa sababu tunaona katika maandiko watu wote waliohudumia watumishi wa Mungu maisha yao hayakubaki ya kawaida. Na mimi naamini kupitia hiki wanachokifanya, Mungu anaenda kuwapandisha, anaenda kuwainua. Tunamtukuza Yesu. Tuko katika mwaka wa ushuhuda na mwezi wa 8, mwezi wa ushuhuda. Mimi naamini tumeanza kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Huu nao ni moja ya ushuhuda katika madhabahu ya Mungu, kutoka zero kwenda hadi kufikia ushindi. Tunazidi kuendelea. Wewe unayetutazama, nipende tu kukutia moyo, usichoke katika kila hatua unayoipiga. Endelea kumwamini Mungu, atakuwezesha. Kila unalolifanya Mungu atalifanikisha. Kama jinsi Mungu alivyoanza na sisi na anavyozidi kuendelea na sisi, nawe pia jambo lako unapolianza, tumainie Mungu, yeye ndo atakamilisha. Sio kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uweza tu wa Mungu ndo anayetuwezesha mpaka sasa kuzifikia hatua mbalimbali hizi katika utumishi wetu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Tunapenda kuwashukuru wote mlioendelea kuwa nasi, kutushika katika uchumi, kutunyenyua kwenye maombi. Haya ndo matokeo yake ya kile mnachokifanya. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi naitwa Apostle Yohana Fortunatus wa kanisa la Washindi. Kwa kweli Mungu aliyenileta mahali hapa alinileta mbio mbio bila kujua, kumbe Mungu alikuwa ameamuru kuna baraka zitatokea. Huu ndo ujenzi unaweza ukauona tulioanza nao hapa. Kesho kutwa kuna watu watalala humu, kuna wageni mbalimbali watalala humu. Hii ni nyumba ya utumishi. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kupitia hii nyumba, kuna watu mbalimbali watakuwa humu. Kwa hiyo nipende kukuambia usikate tamaa. Maisha yako yana Mungu. Kesho yako ina Mungu. Usijisumbue kwa neno lolote, wewe baki katika uaminifu na Mungu. Mungu atakuinua. Amesema huwatoa wanyonge mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Iko siku Mungu atakuketisha. Leo muonekano wako acha uonekane kama ni mtu aliyetupwa, lakini kesho yako ina ushindi mkubwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Mwezi wa 8 katika madhabahu ya washindi ni mwezi wa ushuhuda. Wewe ukijiambatanisha lazima utashuhudia tu. 2026 ni mwaka wetu wa ushuhuda. Tuliupokea tarehe 1 mwezi wa kwanza, tukiwa kwenye madhabahu tuliwasha mshumaa tukiuangazia nuru. Mwezi wa ushuhuda, mwaka wa ushuhuda huu mwezi wa 8. Kwa hiyo usikate tamaa, yote yako katika Katika mstari yatakuja, baraka zitakuja, uzima utakuja. Kwa Mungu akubariki, uinuliwe. Amen.